Posti. Yaani MZEE MAGOMA kwa sababu kwanza anaonekana ni mtu ambaye hana hela, ni mtu yupo yupo tu, hawezi kusikilizwa kwa sababu ya jinsi alivyo. Na kwa mfano hata kwenye familia, yaani wewe ukiwa huna hela, mkiwa kwenye kikao cha familia, kama huna hela, hata kama una hoja ya msingi kiasi gani, hoja yako haiwezi kusikilizwa.
Walikuwa wanaita vurugu.
Unakuwa unaleta vurugu. Ndio Magoma jinsi alivyo. MZEE MAGOMA ana hoja ya msingi lakini hawataki kumsikiliza. Na MZEE MAGOMA anavyosema yeye kwamba yeye apigane na uongozi, yeye anapigana na katiba. Yaani kwamba uongozi upatikane ulifuata katiba haujafuata katiba. Ndio kitu ambacho anapambana nacho. Sasa sisi ambao tunataka mafanikio ya kuyaona ndio huwa tunakuwa tuko hatari sana kwamba
Wanasema kwamba nyinyi wana Simba ndio mko nyuma kwa MZEE MAGOMA.
sisi sio wana Simba. Yaani hivi, yaani nisikilize vizuri.
Hiyo inakuwaje mnamsupport MZEE MAGOMA?
Yaani iliyopo pale ni kwamba MZEE MAGOMA ana hoja ya msingi. Lakini sasa nakasema pale kaburi wamejaa wauni. Eh? Sasa hivi pale kabla Yanga ukienda huwezi kukuta wazee pale. Wamejaa wauni wauni tu pale.
Alberto.
So utakuta nani pale? Utakuta wengi wauni tu ambao wote ndio ni machawa wa viongozi. Utakuta kina Bodi Yanga kwa pale wamekaa, sijui akina sijui wale kina mwalimu, kina mwalimu. Sio kina wote ndio wako pale. Yaani ndio siku mechi labda timu inacheza nje, wao ndio wanakaa pale.
Lakini si vijana si ndio wakati wao?
Ah, wapo wale wapo wale.
Wao wazee, Roberto, sikiliza ngwambie.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Wale sikiliza ngwambie kwanza. Mzee Roberto, wale wazee walikuwa na muda wao wa ujana wao.
Ah, mimi nakusikiliza. Aha. Aha.
Waliutumia hivyo hivyo kwa kula matunda ya Yanga kwa miaka hiyo. Sasa hivi ni muda wa vijana, na wao wanatakiwa wakae wale matunda yao.
Mzee apambani swala la kula matunda. Mzee anapambana Yanga ifate katiba kwenye masuala yote ya mpira ya Yanga. Uongozi umechaguliwa, sio ufuate katiba. Yaani katiba ile ambayo iko pale ifuatwe. Ndio mzee alichogombania hicho. Na akasema mzee, mimi sina njaa. Mimi sina njaa, wala sio chawa.
Ana hela.
Mzee kakataa hilo swala la chawa. Unaona watu wote pia kelele wote wale. Wale wote wale ndio wanafaidika na matunda ya engineer.
Ha?
Wote wanapiga kelele, wanakuwa wakali. Yaani wale wote wanakula wanapata favor kwa engineer.
Wanafaidika kivipi? Wanapata favor.
Na mzee alisema kwamba alimpa muda. Bwana engineer, mimi kuna swala ili ambayo tuweke sawa. Engineer sawa, sasa tumalize kwanza masuala ya ligi ya mabingwa ya Afrika, tukimaliza tutakaa sawa. Mafanikio aliyopata yule bingwa na akaona kwamba kashawakamata watu wengi wa Yanga, akaona ya nini kuongea na Magoma. Akampotezea mwamba.
Kampotezea.
Mwaka mzima bingwa akipiga simu jamaa apokee simu. Akaona basi sawa.
Akaenda kulianzisha sasa.
Wale kadi kakumbushiwe lani yangu.
Anaona watu wanakuambia kwamba
Kwa sasa MZEE MAGOMA yupo sahihi. Wala wamsikiliza. Ukimsikiliza kuna vitu vya msingi. Unajua sisi wote ndio tunafeli sana. Anachukia yule mzee kwamba baada huyu akiondoka, akija rais mwingine au useme ndio rais mwingine akija, Nesi atakuja na sheria zake. Hautafuata msingi wa klabu au katiba ya klabu inavyosema, haitafuatwa. Yaani kila mtu atakuwa anakuja na sheria yake anaifanya, basi klabu inaenda kutokana na jinsi anavyotaka yeye. Wamsikilize mzee, Yanga ni klabu kubwa, wamsikilize mzee, wakae naye, wajenge timu yao. Yaani wasilumbane. Wamefika kipindi kizuri sana cha nyuma hicho, wameingia robo finali kabingwa, wameingia finali shirikisho. Kwa hiyo wasipoteze ile.
Lakini waka
Kimewaka kwa Magoma anavuka kweli, kwa sababu anachokiongea ni cha kweli.
anakwambia mimi mkiendelea kunisakama sakama nitaipiga laana klabu hiyo. MZEE MAGOMA anakwambia mimi laana klabu nitaitia laana hiyo.
Na mzee yuko vizuri kwa sababu kwanza
Na yoyote atakayebishana atakayeshindana na mimi nitampoteza Magoma huyo.
yeye atasema sio anampoteza. Yeye atasema no anampoteza. Yeye atasema Magoma kwamba atakayejaribu kwamba kumteka au kusema sio amloge, anaita ile kuna haya inaitwa kurujuani. Hiyo hatari. Yaani wewe ambaye hata kama mimi na yeye sasa tunapanga nini, tunashiriki, tunaishi, tunabeba tupange. Hiyo inatukuta. Hata ukicheka, yaani hata kama wewe unisikia tu unapanga ile issue ya kumuondoa Magoma afu wewe umecheka, naye inakukuta, naye inakukuta.
Ipo.
Kwa hiyo sasa MZEE MAGOMA kawashikia chini. Naye akasema mimi niko vizuri. Na kashasema mimi mwanzo nilimwambiaga yule Haji Manara yule sio Yanga. Simuona mzee kasema.
Chawa yule.
Yule cha yule ni kijaa tu.
Kwa hiyo ni Simba damu.
Yule Simba damu Ally Kamwe, simuona mzee kasema. Mpaka babake juzi babake naye anamtetea mwanangu mimi Yanga. Baba naye kayumba kidogo mzee Kamwe. Mwanajua sasa mwanae kwamba ni Simba, lakini sasa atafanyaje? Na mtoto kwenye ajira kule. Lazima wote siku ndio tuko nao tunawajua.
Wakina Piva wale
Yaani watu wote ambao kwenye media sio tu hiki tunawajua, lakini Ally Kamwe sio na Piva. Ni watu ambao tumekaa nao sana kwenye tasnia hii ya habari na masuala ya michezo.
ya habari ya michezo.
Kwamba sisi ni watu ambao tunajulikana kwenye mipira na tunawajua vizuri. Kwa hiyo mtu ambaye hajui atasema kwamba Piva ni Yanga ni Yanga au Ally Kamwe ni Yanga mzuri, lakini sisi unajua wote wale ni Simba. Wamekaa pale kwa sababu ya njaa zao.
Watoto wa MZEE Magoma sasa hivi wako katika ardhi ya Mzee Madiba. Bwana, wamepata mechi kubwa sana kule. Kuna kombe limeandaliwa kule, wananchi nao wapo, na leo wanapiga dhidi ya Wolfsburg, moja kati ya timu ambayo inacheza katika ligi kuu ya Bundesliga Ujerumani. Bwana, wananchi wameitwa kule, lakini wana mechi pia na Kaizer Chiefs, pia timu kubwa na kongwe sana Afrika ya Kusini. Watoto wa MZEE Magoma hao, Young Africans.
Niambie kwa kipindi cha katikati hapa ni timu gani ya Ujerumani imekamata imeshika kwa bingwa Ulaya?
Kuna moja imecheza fainali mwaka jana, lakini
Sio finali, timu gani imechukua kombe la kabingwa Ulaya?
kwanza mwaka gani?
Wewe angalia tu, yani hapo ukipiga sababu hata kama mwaka jana mwaka juzi, wewe hii imechukua timu gani imechukua?
Hamna.
Hamna eh?
Lakini Dortmund mwaka jana imecheza fainali ya UEFA.
Si ndio hicho nakwambia. Simba tumecheza sisi na Sevilla. Hawa ni mabingwa. Mabingwa wa UEFA Europa League wamechukua leo.
Europa.
Tumecheza nao sisi ndani ya uwanja Mkapa. Umeona? Yaani sio zote ambazo wanataka kuzipitia Yanga, Simba sisi tushazipitia. Umeona? Tumecheza timu kubwa, maana SportPesa kipindi tumecheza ligi hapa. Alikuja leo, sikuja hapa Tony hapa. Imecheza ligi gani? Si ligi ya Uingereza hii. Na Rooney alikuwepo. Si ndio? Yanga walikuwa jua ile kitu kama hicho. Yaani walikuwepo Yanga kitu.
Lakini wao hawajacheza na Simba wale.
Hata kama walikuwepo kuja kwa ajili ya nani?
Na SportPesa.
Wako wanasema Simba kwa sababu nani kipindi kile? Si ligi kwa ajili ya Simba. Sasa haya tumecheza na Sevilla. Sasa SportPesa wao.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Wolfsburg ambao wamekipiga na Yanga, utakusema kwamba bado mnachukulia bado pia ni kitu cha kawaida sana, eh? Lakini yeye Simba lakini hivi vitu ujue Alberto vina wakati.
Kwa wao watu wanapigwa, kwa wao vigeni.
Kwa kipindi kile yeye mlikuwa mko moto ndio maana mkapata mechi zile, lakini kwa kipindi hichi Young Africans nao wako vizuri, ndio maana wanapata mechi hii.
Nasema hivi. Nasema hivi, kwa wao itakuwa wageni sana. Watakuwa wageni. Yaani wataona vitu vigeni. Lakini kwa Simba sio vitu vigeni.
Wanakwambia jana pale Wolfsburg walivyotua pale Johannesburg siku ya juzi wakasema ya kwamba wanaijua Young Africans ni timu kubwa Afrika Mashariki. Ally Kamwe huyo anakwambia Wolfsburg wenyewe wamesema Yanga ni timu kubwa, tunacheza na timu kubwa.
Ally Kamwe, yani Ally Kamwe kitu cha ukweli ambacho tunakwambia, ukimwona kwa sababu ananyoa, mimi nanyoa hapa, ndio kitu cha ukweli. Lakini vingine vyote vya uongo. Yaani kitu cha ukweli ambacho Ally Kamwe atakwambia na ukiamini, bana nasi nanyoa niko saluni na umuone kweli niko saluni. Lakini vingine vyote vile ni propaganda.
Kwa kama muongo.
Sio vitu vya kweli. Ana hata kimoja ambacho anakuambia cha kweli. Na anafanya kwa makusudi, akijua kwamba wapenzi wengi wa Yanga wanataka vile. Yaani wapenzi wa Yanga ili uwe ukae nao lazima uende vile. Yaani uwadanganye, useme vitu vya ambavyo ni vya kuchekesha kama vya comedy comedy, ndio watakubaliana kwamba wewe uko sawa. Lakini ukisema ukiwa straight hivi hawezi kukubali. Kwa Ally Kamwe anawapeleka wapenzi wa Yanga isi vile wanavyotaka. Na Yanga wapenzi wa Yanga wanataka vile, yani waongopee, wadanganye, usio wafanye nini hivi, hivyo walishe matango pori, ndio wanakuona wewe mtu wa maana. Umeona?
Ubaya ubwela.
Ehe. Mzee ka simuona ndio msemo mjini sasa. Unasema nini hapo?
Ubaya ubwela.
Katoa nani? Kasikaitoa nani?
Ahmed Ally.
Simuona msemo mjini ndio umekamata, ndio story ambayo imekamata mji sasa hivi. Na ndio tunaingia nao safari sisi. Kwa watu
Na Magoma akiwa mgeni rasmi kwenye Simba Day.
yule kachomeka tu kwa sio mgeni rasmi. Ameenda yeye anawachombeza tu yeye. Hawezi kuwa mgeni rasmi Magoma. Ni kwamba vile vitu ambavyo anavitoa tu kwa ajili ya watu wakae sawa, furahi na maisha yaendelee. Lakini yote kwa yote Simba sisi katika vitu.